بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya sera yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika matukio ya vita vya Badri, yani vita vikubwa zaidi katika tarikhi ya Uislamu, na tulielezana ama tukakumbushana mpaka mwisho wa vita, yani ule ukali wa vita ukafanya nini, ukaisha. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inavyopokewa, baada ya vile vita akaenda ile sehemu ya wale Makureshi walipokusanywa, yani wale waliofariki, akaanza kusema ya fulan, ya fulan, ewe fulani, ewe fulani, ewe fulani, akawaita kwa majina, akamwambia je, mwafurahi lau mungemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake? Muonaje lau mungemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake? Kisha akasema kwa hakika sisi inna kad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi kihakika tumepata lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuahidi, tumepata kuwa ni kweli. Na nyinyi je, mumepata yale ambayo mimi yani ile ambalo Mwenyezi Mungu amewaahidi mumelipata kuwa ni kweli, mmejua kuwa ni kweli sasa vile mshakufa? Subhanallah. Angalia yukhatibu wale waliofanya nini, waliofariki. Basi akauliza Saidina Umar, fagala ya Umar, fagala Umar, yani Saidina Umar akauliza kwambia ya Rasulullah, hawa yani wamefariki hawana roho, watasikia vipi? Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi, yani nafsi ya Bwana Mtume iko katika mikono yake, asema nyinyi hamusikii haya ninayonena kuliko wao, haya ninayozungumza, haya ambayo nimeyatamka nyinyi hamusikii zaidi kuliko wao. Yani wao pia wamefanya nini? Wanayasikia. Baadhi ya maulama wakasema kuwa Mwenyezi Mungu aliwarudishia roho zao pale pale, tasghiran lahum, tasghiran lahum au ihanatan lahum, wa tawbihan, yani aliwarudishia zile nyoyo zao ama roho zao ili wapate kusikia ule uchungu, wapate kusikia ile khitabu na waone ni kweli bwana yale aliyokuwa akisema nani, Muhammad. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake wakaanza sasa safari ya kurudi. Naam. Na njiani pale walipofika sehemu fulani, walikuwa bado wako na yule Uqba bin Abi Mu'ayt, wakamuua. Na njiani pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafanya taksim ya ghanima. Akafanya taksimu ya nini, ya ghanima. Na kama tunavyojua, yani kulikuwa na rai za ghanima. Alikuja Saidina Umar na rai, na akaja Saidina Abi Bakar, Saidina Abu Bakar na nini, na rai yake. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwashauri tufanye nini hii, yani ana hawa yani wanaitwa usara ama yani asra Badr, wale mateka wa Badri, tufanyie nini? Saidina Abubakar akaashiria kuwa sisi tuwakete tuchukue fidia kutoka kwao. Hata iwe sasa tutakuwa na nguvu, yani manake tukichukua fidia, kila ambaye atakakokombolewa alipe, yani ahli yake watakuja, familia yake watakuja, watafanya nini, watalipa, kisha sisi zile pesa tutachukua na yule mtu tutamwacha huru. Bas Saidina Abubakar akasema na wale ambao hawawezi kulipa, ni maskini, basi angaa wasomeshe watoto wetu, wasomeshe kuandika na kusoma, ama kusoma na kuandika, wasomeshe angaa watoto 10 10, kila ambaye yajua kusomesha asomeshe. Bas hiyo ndio ikawa itwaje rai ya nani, Saidina Abubakar. Saidina Abubakar akasema asa Allahu an yahdihum, huenda Mwenyezi Mungu hawa yani tusiwaue, huenda Mwenyezi Mungu baadaye akafanya nini, akawaongoza. Kisha akaja Saidina Umar. Saidina Umar akasema la ya Rasulullah, akamwambia hawa bwana sisi tuwatindilie mbali, tuwaue hawa. Kwa sababu gani? Lau tusingewaua sisi, wao wangefanya nini? Wangetuua. Wao walikuwa na nia ya kutuua. Kwa hivyo sisi tuwaue, kwa sababu hawa ni maimamu wa kufri, hawa ni mijibabe wa kufru. Hawa wataendelea tu kupoteza watu, kudhulumu watu, kuzuia katika njia ya Allah jalla jalalu. Bas Saidina Umar akasema tuwaueni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika makula yani maarufu akasema, wewe Abu Bakar.
Ni kama Saidina Isa, na wewe Umar ni kama Saidina Nuh, akisema la taj'al lil-ardi min al-kafirina dayara. Naam. Almuhim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamili kwa kauli ya nani, ya Sayyiduna Abu Bakar, akasema tutawatukua hawa na tutawacha hai, kisha kila ambaye atatoa atakuja kukombolewa, akitupa pesa kiwango fulani tutafanya nini? Tutawaacha huru. Naam, hiyo ilikuwa ni rai ya nani, ya Sayyiduna Rasulullah. Ndio rai hii ya Sayyiduna Abu Bakar ndio aloikubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, lakini kukashukishwa aya, yani Mwenyezi Mungu akashukisha wahi akimuunga mkono Sayyidina Umar, na rai ya Sayyidina Umar ndio Mwenyezi Mungu aliyoiunga mkono katika ishara akisema katika aya, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, naam, hatta yuthkhina fil ardi. Endelea kusema turiduna aradha ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Lakini Mwenyezi Mungu kisha akawahalalishia akasema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, bas kuleni kutokana na hiki mliopata katika ghanima, halalan tayyiban ni halali kwenu na ni tayyib, yani ni kizuri. Wattaqullaha, na mwogope Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim. Naam, mpaka Saiduna Umar maskini, yani baada ya muda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya hizi ziliposhuka, ikawa Saidina Umar akielezwa hizi aya, Saiduna Abubakar pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakilia, wakilia maskini, wakisema kuwa ile rai aliyotupa Saiduna Umar ama yani Umar ilikuwa ni aula, na Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amemuunga mkono. Na hii ni katika ayati ambazo Saidina Umar ameungwa mkono, yani utapata aya imekuja kulingana na ile rai aliyoisema Saidina Umar. Na hii ni nyingi katika sera, kuna masala ya hijabu, kuna masala haya na masail ni mingi ambayo Saidina Umar masala ya kuswali katika Hijr Ismail, zile sehemu zote ni ama maqama Ibrahim afwan, zile sehemu zote ama hizi yani ahwali zote ni matukio na kuna mengine ambayo Saidina Umar alikuja akaungwa mkono na Qur'ani. Taban yani Qur'ani ni azal, yani Qur'ani ni qadim, maneno ya Mwenyezi Mungu ni qadim, lakini baada ya tukio fulani Saidina Umar akaashiria jambo fulani, basi Mwenyezi Mungu zile aya zikaja zikakubaliana na ile rai ya nani, ya Saidina Umar. Hata Saidina Umar akiwa yani ana fakhri fulani na katika hizi aya alikuwa hasemi kuwa aya imemuunga mkono, bali alikuwa anasema mimi nimeungana, yani nimemwafiki Mola wangu, nimeafiki matakwa ya nani, ya Mola wangu katika wahi. Kisha sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Saidina Zaid bin Harith ende kule akawape bishara watu wa Madina, yani atangulie, kisha akawape bishara, ambie nawapa bishara kuwa Waislamu wameshinda katika vita wa hakadha. Akifika kule, kisha walipofika yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na bagiyatu sahaba, basi watu wa Madina wakatoka wana furaha sana sana sana, wakawa pia wampatania, wamefurahi sana, waume kwa wake wamefurahi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu umepata nini? Ushindi. Basi Uislamu ukapata izza, ukainuka mpaka wengi katika wale maansari waliobakia takriban wote ambao walikuwa bado hawajasilimu, yani watu wa Madina ambao walikuwa hawajasilimu, basi wote wakafanya nini? Wakasilimu. Wakasilimu kwa Waislamu. Mpaka ndo wakaingia wale munafiqina, wengi wao wakaingia wakati huu. Maana Uislamu ushapata nini? Ushapata nguvu. Wakaona khalas sasa itabidi tuingie bwana, wakaingia dhahiran. Hawa kina Abdullah bin Ubay bin Salul pamoja na wenzao wakaingia, lakini hivyo hivyo walikuwa hawana raha, hawataki. Lakini sasa utafanyaje? Nini yote watu wote wa Madina, wale watu wote wa pale Madina, utasema kama wananchi wote wa Madina sasa washakuwa Waislamu ama wengi wao. Khalas ikabidi maskini waliyadhu billahi waingie, pamoja na kuwa hawajaamini, wameficha kufri katika nyoyo zao, lakini wakaingia kwa sababu wameona kuwa Uislamu una nini, una nguvu. Na huku Makureshi sasa na pale Uarabuni ikawa sasa ishajulikana, bwana hii dini si ya mchezo, ni dini ina nguvu na ni watu wana nini, wana nguvu. Maanake walikuwa kidogo, lakini bado wakafanya nini, wakashinda. Walikuwa wao ndio wahesabiwa kuwa ni madhaifu, lakini bado wakashinda. Naam. Na kidogo tu tukimalizia katika darasa hii tutagusia tu kwa ufupi, yani makanat ghazwat Badr, Ukubwa ama makana, yani nini yake, miza yake, sehemu yake katika history ya Uislamu ni kuwa hii ndio ilikuwa fathi ya kwanza kwa Uislamu. Hii ndio ilikuwa fathi ya kwanza upande wa kivita katika nini, katika Uislamu, na pia ndo vita ambavyo malaika walihudhuria na wakapigana. Maulama watuambia vita vingine yani ambavyo Waislamu wamepigana na wasiokuwa Waislamu, malaika huja lakini hawapigani, wanakuja wanawatisha wale wasiokuwa Waislamu, wanatishika wale wasiokuwa Waislamu. Lakini vita hivi vya Badri malaika walikuja na wakapigana, wakashiriki katika vita. Mpaka imepokewa katika hadithi Jibril amekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema nyinyi mwahesabu vipi hawa watu wa Badri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hawa ni katika afdalil muslimina, yani hawa ni katika Waislamu bora zaidi. Tamam. Saidina Jibril akasema basi sisi pia twawahesabu hivyo hivyo wale malaika waliokuja wakashuhudia Badri. Anasema wakadhalika man shahida badran min almalaika, asema na hivyo hivyo mfano huo huo, hivyo hivyo ndo sisi twahesabu wale malaika waliokuja wakapigana nini, vita vya nini, vya Badri. Naam. Na pia kuna kisa cha mmoja katika masahaba yule akiitwa Hatib bin Abi Balta'a, inshallah itakuja ikifika sehemu yake katika takriban fathi Makka. Kuna tukio lilitokea, Bwana Mtume akasema la'alla Allah ittala'a ala ahli Badrin faqala i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna. Yani la'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu, yani ni hakika kihakika, akisema la'alla hapa ikifanywa isnadi kwa Mwenyezi Mungu ni hakika kuwa Mwenyezi Mungu amewaangalia wale watu wa Badri, amewajua wale watu wa Badri, akasema i'malu ma shi'tum, fanyeni mutakalo. Kwa sababu gani? Faqad wajabat lakumul janna, basi nyinyi nimekuwa ni wajibu kuingia nini? Kuingia peponi. Tamam, itakuja inshallah haya maelezo nini lilitokea mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatamka maneno kama haya. Ndo makana, ndiyo sehemu, ndiyo ukubwa wa vita vya Badri katika mujtamai wetu ama katika tarikhi ya Kiislamu. Naam, inshallah katika madarasa yatakayokuja tutajaribu kuangalia ibra katika mambo yaliyotokea kuanzia pale mwanzo wa Badri mpaka hapa. Inshallah tuangalie ibra kidogo mbili tatu hivi, tukumbushane yani mafunzo tunayofahamu ama tunayochukua katika kisa hiki. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.